Katika video unayoiona ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antiphas Lissu akipandishwa kizimbani mchana wa leo Septemba 15 katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam kuendelea na shauri lake ya kesi inayomkabili. Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali pingamizi lililowasilishwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antiphas Lissu. Lissu aliwasilisha pingamizi mahakamani hapo Septemba 8 mwaka huu 2025 akihoji endapo Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam ina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhaini. Uamuzi huu umetolewa leo Septemba 15 mwaka huu na kiongozi wa jopo la majaji watatu Dastan Ndunguru baada ya kupitia hoja za mshtakiwa na upande wa mashtaka. Jaji Ndunguru amesema pingamizi lililowasilishwa na Lissu halina mashiko na kwamba mahakama hiyo inatupilia mbali. Baada ya kutoa uamuzi huo, upande wa mashtaka ukiongozwa na Nasoro Katuga umeiomba mahakama hiyo impatie nyaraka zote ambazo alizilalamikia kuwa hajapewa. Jaji Ndunguru alikubaliana na ombi hilo la Katuga na kueleza nyaraka zote alizoomba apewe zikiwemo za viapo vya kulinda mashahidi. Na ikumbuke kuwa maombi ya Lissu ni kutaka aachiliwe huru kutokana na ubatili wa mwenendo wa kesi yake tangu awali kuanzia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.